Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Vipengele vya mada yangu itakuwa ni hivyo vifuatavyo. Cha kwanza itakuwa kwa nini mada hii leo tuiwasilishe katika presentation yetu hii ama kongamano letu hili. Cha pili itakuwa ni utangulizi. Tunaweza kushangaa ilibidi anze utangulizi afu kwa nini mada hii? Lakini mbona vice versa? Ina maana yake pia. Cha tatu itakuwa dhana ya mahusiano na huduma bora. Na cha nne itakuwa sifa au misingi ya huduma bora ama mtoa huduma bora. Na la mwisho itakuwa changamoto na utatuzi katika mahusiano na utoaji huduma bora, na mwisho itakuwa ni hitimisho. Naomba MC univumilie kidogo japo nifike hata nusu ya mada yangu. Kwa nini mada hii? Mada hii ni kwa sababu takriban tatu. Moja ni kukumbushana hali halisi ya jamii yetu. Hali halisi ya jamii yetu, kuna watu haitugusi moja kwa moja ama hatujui moja kwa moja kwa sababu tunaishi unconscious. Basi ile hali halisi ya jamii yetu yawezekana tusijue vizuri. Mheshimiwa Waziri anaijua hali halisi, ndio maana amesema baadhi ya wakati alikuwa analia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na theoretical baadhi ya muda, lakini baada ya kuingia kwenye field kuna mambo ameyaona tofauti na alivyokuwa anayafikiri. Consciousness yake ikawa kubwa zaidi, inampa simanzi na huzuni kadiri anavyofanya kazi. Ndio maana anazeeka haraka haraka, nadhani kwa sababu hiyo, si ndio mheshimiwa? Lakini la pili ni kule kuzorota kwa maadili ya utumishi kwa baadhi ya wahudumu wa afya na hata wahudumu wasiokuwa wa afya. Kuna kuzorota zorota fulani. Sababu yangu ya pili ya mada hii. Na la tatu sileti hapo, lakini kwenye ile niliyosema hali halisi ya jamii yetu, tuangalie tu kwa kifupi hiki kiklipu kidogo. Kuna kitu kipo hapo ndani katika mada yangu kinaunga pia mbele. Tuiangalie hiyo clip, nadhani wengine tunaijua, lakini tuiangalie, kipo kitu hali halisi ya jamii yetu, unaweza ukaiona hapo kwa hao watu wako kwenye lifti wamejaa, kila mmoja anamtazama mwenzake amhudumie, sio yeye ahudumie. Kila mmoja yuko ndani ya lifti ni mhudumiwa. Lifti imezidi mtu mmoja, nitakuwa mtu mmoja atoke ili lifti iondoke. Muda unaenda, watu wameamua kukomaa, lugha yetu ya mtaani, kila mmoja hana habari. Lifti inatoa alert, jamani, mtu mmoja apungue. Watu wote, kila mmoja yuko bize na habari zake. Lifti inakwambia bwana, mtu mmoja ashuke. Lan tanalu birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwa kutumia hayo maelekezo, hamtofikia wema mpaka mtoe vile mnavyopenda. Lifti inasema bado, jamani, mmoja amezidi. Tazama kilichotokea, ndicho ambacho kwenye jamii yetu unakiona. Ukiwaona ndugu zetu wajai wengi, hali zao ni dhaifu hali, lakini tazama wanaoyafanya. Dada mmoja akaona hapa tutakwama bure, bora mimi nigeuke kuwa mhudumu badala ya kuwa mhudumiwa. Anaamua kutoka kwenye hiko chombo. Mtamuona hapo. Tazama hali yake, tazama status yake. Lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Lift imeondoka, ana furaha na huzuni wakati anatoka. Nani atakuwa na furaha sana, wale waliobaki ndani au yeye aliyetoka? Allah anatuambia lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Cha tatu, moja ya mhimili muhimu katika dini yetu hii ya Kiislamu unaitwa makasidi sharia, ambao wenyewe unasisitiza kulinda, kuhifadhi nyanja muhimu za maisha ya mwanadamu. Nyanja zenyewe ni hizo: kuhifadhi akili, kuhifadhi maisha, kulinda heshima, kuhifadhi mali, kuhifadhi dini. Haya ni mambo potential kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa nini mada hii? Kwa sababu ya hayo mambo makubwa matatu. Hivyo basi kuzingatia lengo ama malengo haya Ambao ni msingi na wajibu wa kuzingatia miiko na maadili ya utendaji wa Uislamu, inakuwa ni jambo muhimu sana. Sasa tuje kwenye utangulizi wa mada yangu. Dr. Mehrunnisa Suleimani na mwenzake Arzo waliandika chapisho lao wakaliita Islam, Healthcare, Ethics and Human Rights. Katika chapisho lao nitachukua maneno machache ambayo ndio kwa msingi wa utangulizi wa mazungumzo yangu kutokea kule nilipoanzia. Walisema maneno yafuatayo. Moja, wakasema mpaka hivi karibuni madaktari na watoa huduma za afya wengine ndio wamekuwa wakitoa maamuzi ama watoa maamuzi wakuu katika muktadha wa kliniki ama matibabu ulimwenguni kote. Wakaendelea kusema, wakasema mamlaka hii mara nyingi inahusishwa katika maamuzi kutokana na ujuzi wao wa hali ya juu katika patholojia za magonjwa na usimamizi wa tiba kwa ujumla. Wakaendelea tena kidogo, hata hivyo maadili ya kazi kwa watumishi wengi wa huduma za afya yanazidi kuzorota siku hadi siku kutokana na ukiukwaji wa mwenendo wa kimaadili ambao unakasirisha umma na hata baadhi ya wataalamu wa afya wao wenyewe. Akahitimisha kwa kusema hali hii inachochea mabadiliko na mtazamo wa kimaadili kuhusu haki na wajibu wa watumishi wa afya kwa wagonjwa wao, ambao wanatoa wito wa kuangalia namna bora ya udhibiti wa usimamizi wa haki katika utoaji wa huduma za afya. Katika maneno yote haya, maneno mawili tu makubwa mimi nayasamarize kwa kusema hivi. Mambo makubwa mawili katika lile andiko lao ni kwamba moja ya changamoto kubwa za jamii yetu, watu wamesahau ile dhana ya professional liability. Na jambo la pili, watu wengi tumeghafilika na ile tunaita social responsibility. Professional liability ni kwamba yule mtu ambaye amesoma, kadiri unavyosoma maana yake unatengeneza deni. Yaani mimi ambaye nina darasa la 7 na ambaye ana form 4, professional liability zetu ni ndogo ama ni tofauti. Mimi ambaye niko form 4 nina deni zaidi na yule ambaye ameishia darasa la 7, yeye deni lake ni dogo. Allah kwenye Qur'ani akatoa wasifu mkubwa, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah atawainua waliokuwa na elimu. Kadiri anavyokuinua, maana yake wewe professional liability inakuwa kubwa zaidi, una deni kubwa zaidi. Ukiwa mtaalamu wa afya, daktari bingwa ama mwalimu ama kada yoyote ile, maana yake wewe unadaiwa zaidi kuliko yule mtu ambaye hajapata fursa ya elimu. Lakini ya pili ni ile social responsibilities. Hawa waandishi wamejaribu kuyaeleza mambo haya. Sasa huko sitaki kwenda sana kwa sababu tutahama mada. Nataka nije kwenye kipengele cha tatu, dhana ya huduma na mahusiano bora. Tunapozungumza huduma tunamaanisha nini? Huduma in brief tunasema ni kitendo ama hali ya kusaidia kufanya kazi kwa bidii kwa lengo la kutatua changamoto katika jamii ili kustawisha umma. That is the service. Naweza zikawa huduma katika sifa mbalimbali. Kila mmoja anaweza kaona hii huduma naitoa inatosha, lakini wakati unaitoa huduma yako, rudi kule kwa Mwenyezi Mungu, huduma unayoitoa inatosha? Inastahiki? Unaitoa katika muda mwafaka? Na la pili ni mahusiano, ni ushirikiano ama muunganiko wa karibu wa kihisia, kiakili, kimwili ama kiroho uliopo baina ya pande moja na pande nyingine. Haya ni maneno msingi kwenye mada yangu, naenda haraka haraka maanake huku wasimamizi wananitazama sasa, wanashtuka kidogo na bado hata sijaanza kuzungumza mada yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimuumba na mahitaji maalum, mahitaji maalum kabisa. Msingi wa mahitaji hayo ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu ilikuwa ni kumwezesha mwanadamu kufikia lengo kuu la maisha yake. Miongoni mwa mahitaji hayo ni hitajio la mahusiano na hitajio la huduma. Mambo muhimu sana. Haya mambo mawili yakitoka kwenye maisha yetu, sisi hatuna maisha tena, wala hatuwezi kuishi.
Ukitaka kulijua hilo vizuri kwamba kuna mahusiano baina yetu sisi tu na mazingira ya humu ndani, AC zizimwe, alafu milango ifungwe vile vile. Yaani itokee umeme umekatika ghafla, maanake waziri atapiga simu mwenyewe huko, watu wa TANESCO sio watu wa nani, jamani vipi? Sasa kwa nini mahusiano na huduma liyo jambo potential? Kwa nini? Hakika na lengo la maisha ya mwanadamu. Mimi nasema hivi, Sheikh Hassan ataniweka sawa hapa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia maisha ya mwanadamu ni kwamba ni project kubwa, big project than any other project in the world. Ukizungumza maisha ya mwanadamu, achana na maproject haya makubwa makubwa watu tunayoyasimamia, ubinadamu wenyewe ni big project kuliko project zote. Na project yenyewe inavyoanza ama ilivyoanza ni project huwezi ukadhania ni project kubwa hivyo. Na sponsor wa project hii ama investor wa project hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndio investor. Hii Ramadhani tuko nayo ni part and parcel ya kusupport project ya maisha ya mwanadamu. Allah kwenye Qur'ani anaeleza kuonyesha project hii ilivyokuwa kubwa na namna ilivyoanza, haina tofali hata moja. Allah anazungumza katika Qur'ani anasema, huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah anaanzisha hii project ya ubinadamu, anatutoa kwenye matumbo ya wazazi wetu. Allah anasema we know nothing, hatujui kitu. Sasa hivi si professional mkubwa, bingwa la magonjwa gani gani sijui, bingwa sijui wa vitu gani. Allah anasema project hii imeanza wewe, mimi na yeye, no nothing. Allah akatoa tools za kusaidia project iende. Cha kwanza akajalia masikio, nyenzo ya kwanza. Madaktari wanajua ni katika nyenzo zinaanza kufanya kazi mapema, lakini ndio nyenzo ambayo mwanadamu anaaga dunia, ndio nyenzo ya mwisho kufanya kazi. Anasema wal absar, na macho haya, tools hizi, we pay nothing to Allah subhanahu wa ta'ala, na mioyo. Anasema kwa haya huenda watu watashukuru. Allah swali lake la msingi, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kwa nyenzo hizi kwenye hii project, wema tunaofanya unatosha? Hii bwana, mada nyingine tusiingie huko. Kwa hiyo Ramadhani ikija, maana yake yenyewe ni bonus ya kufanya huu mradi. Kama ulilegalega, unapewa reward ama unapewa bonus ili mradi uweze kufanyika zaidi. Na mradi wenyewe huu namna ulivyo, mwanadamu ni kwamba kipindi cha kawaida anafanya wema wa kawaida kawaida. Kipindi hiki cha Ramadhani kunakuwa na gepu baina ya ule wema na ucha Mungu. Ramadhani imekaa between hivi vitu viwili, inaunganisha ili mwanadamu abakie katika uproject wake, afanye kile kinachotakiwa. Aina za mahusiano, twende haraka haraka maana muda umeenda. Kuna aina nyingi sana za mahusiano, lakini mahusiano ya kwanza yako mahusiano baina ya mwanadamu na yeye mwenyewe, mimi na mimi mwenyewe. Yakivunjika mahusiano yangu mimi na mimi mwenyewe, basi hata na wewe hatutakuwa na mahusiano mazuri. Kuna mtu dakika mbili amekaa hivi amekasirika kasirika, unabidi umtazame vizuri, kwa sababu pameanza kuvunjika mahusiano baina yake yeye na yeye mwenyewe. Watu wengi hawajijui kwa mahusiano. Usimwone mtu analipuka tu kwenye daladala, huyu sio na wewe, ameanza na yeye mwenyewe mambo kuharibika. Ila kwanza hatuendi sana, lakini ni hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akalizungumza vizuri, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wewe kwanza, saumu ya Ramadhani sio yule, wewe kwanza. Hiyo mahusiano baina yako wewe na wewe mwenyewe, mimi na mimi mwenyewe, yeye na yeye mwenyewe. Aina ya pili ya mahusiano ni mwanadamu na wanadamu wenzake. Hili limetukutanisha kwenye haya masuala yetu ya afya na mengineyo, swala zima la kuwahudumia wengine ni part and parcel ya kukuza na kuimarisha ubinadamu wetu.
Huko siendi sana bwana. La tatu ni mwanadamu na mazingira yake. Yote haya yana nafasi yake na yana maana kubwa. Umetoka nyumbani mpaka hapa, ardhi imekuvumilia. Umekanyaga, umekanyaga. Mtu hayuko conscious kwamba hapa nakanyaga ardhi mpaka amefika. Inawezekana nasema hivi mimi ndio najua kumbe nilikuwa nakanyaga ardhi mpaka nafika hapa. Sote tumekuja kukanyaga ardhi, lakini we are unaware. Consciousness yetu ndogo. Ramadhani imekuja kuturudishia consciousness zetu. Na la pili, la nne kubwa ni mahusiano baina yangu mimi na aliyeniumba, ama wewe na aliyekuumba, ama yeye. Hapa sasa pana mengi makubwa sana ambayo hatuwezi tukajikita huko, lakini mahusiano haya yote yanatengenezeka na yanaharibika anytime. Moja ya mhimili unafanya yatengenezeke ama yaharibike ni ile consciousness. Nitaeleza msamiati na utumia tumia, nitaeleza mbele kidogo baadhi ya sifa za mtoa huduma bora. Moja ya sifa ya kwanza ni consciousness. Napozungumza consciousness, nitoe mifano rahisi ndio utanielewa nini ninachokusudia. Chukulia mfano, unapata futari yako, ukapeleka tonge la kwanza, bismillah umesema, na la pili na la tatu, ukang'ata jiwe. Ukang'ata jiwe. Tonge la nne linaendaje mdomoni kwako? Kuna jiwe jingine hapa. Unatafuna kile kiungo ambacho kina riski kubwa, huu ulimi, the tongue. Ni kiungo kina riski kabisa. Chenyewe akisusi ni mtu wa huduma ambaye hasusi. Yeye kabla ya tonge la kwanza ameng'atwa, lakini jiwe lilivong'atwa tu kwenye ulimi ameenda haraka haraka kwenda kujua nini hiki. Anapambana, kijiwe anakitoa. Na huku umemwongelesha anajibu. Wewe na mimi tuwe kama ulimi, tuna riski lakini bado tunaendelea kutoa huduma. Na nielewa sio wenzangu? La kwanza ni hilo consciousness. Moja ya jambo muhimu, maisha yetu yanakwenda kombo kwa sababu hatuko conscious. Hatuko conscious vipi? Consciousness tukizungumza tunaigawa katika matawi makubwa mawili. Kuna material consciousness na God consciousness. Mtu atakuwa conscious kujua kwenye akaunti yake imeingia kiasi gani, kimetoka kiasi gani, na nukuu anaweka pembeni. Tuko conscious na material, ninapata nini baada ya hili. Lakini God consciousness ni ndogo kidogo. Huku vikaratasi vinaanza huku. Lakini la pili ni nia na utayari. Sasa mnisamee huku, sio mimi huku. La pili ni ile nia na utayari. La tatu ni kujua lengo la unachokifanya. For what purpose? For material gain ama kwa ajili ya kukuza ile God consciousness yako na wewe upate msaada mkubwa kwa huduma ambazo unazitoa. Na la nne katika sifa nyingine ni uaminifu. Hizi nazitaja haraka haraka kwa sababu muda umeniishia. Na la tano kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utoaji wetu wa huduma. La sita kiwango cha juu cha moyo wa kujitolea. Na la saba ni hard work. La nane ni kuepuka propaganda. Ziko propaganda nyingi. Watu wa JAI mpaka wamefika hapa washakumbana na propaganda nyingi sana, nyingi sana. Lakini bado wameendelea kusimama na bado mambo yanaendelea, na ndugu waziri amezidi kuwapa nguvu zaidi. Changamoto na utatuzi katika mahusiano na utoaji huduma. Changamoto. Miongoni mwa changamoto ni kutoa huduma kwa kiwango cha hali, kigezo cha hali ama status. Amekuja hospitalini nani? Amekuja kweli amezidiwa, lakini nani? Nani ndio itafanya watu wahangaikeje? Sio nani watu hawahangaiki. Kukuza mahusiano na utoaji wa huduma bora. Ziko si kadhaa hizo. Moja ni hiyo consciousness. Kila mmoja wetu anaolifanya alifanya akiwa yuko hard work. Sasa hivi natoka nje. Sasa hivi nafanya jambo hili. Sasa hivi nimeshika simu, nitashika hii kwa dakika kadhaa. Sasa hivi niko hii na hili na hili. Sasa hivi nachukua kamera. Yuko conscious na mambo mengine mengi tutakuuliza. Lakini la pili ni character development. Katika moja ya jambo muhimu Ni kukuza zile tabia zetu. Allah kwenye Qur'ani anatusisitiza kutueleza, wa innaka la'ala khuluqin adhim, anamsifia Mtume. Ujumbe huu maana yake naambiwa mimi niwe na tabia iliyokuwa nzuri, na kila siku nijilazimishe kuboresha tabia zangu kwa kujilazimisha kuboresha tabia hizo. Na la tatu ni competence. Kila siku, kwa sababu ni mtaalamu wa afya, kila siku duniani zinaibuka fikra mpya kuhusiana na kada ama na fani yako. La muhimu ni kuhakikisha niko competent kwa viwango gani katika lile ambalo natakiwa kulitolea ama kulifanyia kazi. Na la nne ni consistency katika ule utoaji wetu wa huduma, basi tuwe na consistency. Isiwe ni jambo la event. Baada ya mazungumzo haya Jumatatu ofisini una hamasa. Hamasa hii itaendelea? Yaani natakiwa niwe ni consistency idumu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia ile maelekezo ya Mwenyezi Mungu akatuletea somo ya Ramadhani ili tufundishe kuwa na consistency kwenye yale mambo ambayo tunahitaji kuyabadilisha. Jingine la haraka haraka ni creative. Lazima tujitahidi wataalamu tuwe wabunifu. Tuwe wabunifu. Kadri siku zinavyoenda tunabuni mambo ambayo yatasaidia kupunguza changamoto kwenye jamii zetu. Lakini la nane ni kuwa na discipline ama nidhamu, na la tisa ni polite. Kila mwanadamu anapendwa amuone anayemhudumia ni mpole. Ukienda dukani ukakutana na muuza duka mkali, siku ya pili hauendi tena. Hata kama umechoka, badili muonekano wako, mtu aone kwamba hapa kuna kitu mimi nitakacho kipata. La kumi ni ile sympathy. Tujitahidi kuwa na huruma, ni principle na kanuni za Kiislamu. Hatuwezi kuzitaja aya wala hadithi, muda wenyewe haupo hapa. Mashauri wangu ananivumilia tu hapa. Hitimisho ni kwamba katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku ni muhimu kila mmoja wetu kuzingatia kanuni ya kumjali mteja kwanza, inaitwa customer first care principle. Customer first care principle katika utoaji wa huduma zetu. Principle yenyewe ni kama anavyosomeka yale maneno. Moja ni commitment kwa wewe mtoa huduma. Na tunapozungumza kujicommit, maana yake unapotoa huduma, maana yake uzingatie mambo makubwa mawili. Go the extra mile, nenda zaidi ya lile unaoliona ama unaolisikia. Fuatilia maana yake. Na la pili, follow up and follow through. Fuatilia. Ushamaliza kumtibia sawa, hebu tenga muda hata kidogo, fuatilia. Jambo la kwanza hilo. Hii ni principle. Anayetaka kuifuata ama kuitumia itamsaidia, asiyetaka kuitumia basi inaweza isimsaidie. Lakini la pili kwenye neno care ni A. A tunasema act. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzisha kwenye Qur'ani wazi wazi, sura ya 9 aya 103. Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu anasema tendeni, wewe fanya, hata kama waziri hayupo, waziri atapata taarifa za ufanyaji wako. Allah ndo amesema. Kwa kingine cha pili kwenye principle yetu ni kutenda. Unatenda katika misingi ya ile, unafanya jambo kama ile hadithi ya Mtume inayozungumza kwamba yani unamtendea mtu lile ambalo wewe ungependa kutendewa. Kwa take ownership. Yani assume yule mgonjwa ni wa karibu yako, yule mgonjwa ni wewe mwenyewe. Take ownership. Na cha pili, look for a solution. Usi look for a problem. Look for a solution. Anatatukaje? Piga raka mbili, yani umekwama, piga raka mbili ya Rabbi. Huyu mimi nimekwama, hebu nionyeshe ya Rabbi nimsaidieje? Look for a solution. Baadhi huwa wanakimbia tu na huyu haponi tena. Look for a solution. Ndio katika principles za customer care. Na ya tatu ni kurespond ama kuitikia ama kupokea yale ambayo yametoka kwa unaowahudumia. Address issue positively, hata kama imekuja negative, wewe mu address positively. Na la pili ni communicate proactively. Ndugu wa mgonjwa ndio amekuja, vipi ile mgonjwa wetu? Atapona inshallah. Nimesema namshughulikia, atapona inshallah. Na la mwisho ni empathy, empathize. Onyesha huruma. Huruma inaonekanaga hapa kwenye uso.
Ukiuliza tu kati ya hao watu wangapi, nani ana huruma, inaonekana kabisa kabisa, haijifichi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Ndio karakta na behavior ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye empathize, be an active listener, msikilize mtu kwanza, lakini pia na heshima kuwa nayo juu ya yale anayoelekeza. Tupo katika dunia ambayo imekatika katika. Tunahitaji sisi kuifanya kuwa dunia ya amani. We are world in pieces, we need to be a world at peace. Sisi tunatakiwa kuhame from pieces mpaka peace, kutoka kwenye kuparaganyika paganyika, kila mmoja na mitazamo yake, kila mmoja na haja yake, mpaka kuja kwenye amani yetu sote kwa pamoja. Kauli mbiu chako chako ni ahadi mbele ya Mola wako. Anzia pale ulipo, tumia vizuri rasilimali ulizonazo, fanya kila uwezalo, lakini mwisho mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.